Karibu Tuzo Online.
Baada ya kufikia makubaliano ya kuachana na klabu ya Simba, Gomes ameweza kukiri kutokuwa na leseni A ya CAF huku yeye akimiliki leseni A ya UEFA, lakini amejikuta akishindwa kukaa katika benchi wakati Simba wakiwa wanacheza mashindano ya CAF. Kocha huyo amesema kwamba kwa kukosa vyeti hivyo, njia pekee ambayo ingemwezesha kukaa kwenye benchi katika michuano ya CAF ni kama tu Simba ingemuorodhesha kama kocha msaidizi, lakini alisajiliwa akiwa kocha mkuu. Gomes anasema akiwa ndani ya Simba kwa takribani miezi 10, maisha yake yalikuwa mazuri kwa muda wote, licha ya wakati mwingine kukutana na changamoto timu inapopata matokeo mabaya. Na kocha huyo anasema amekuwa na wakati mzuri na viongozi wa Simba na hajawahi kuwa na tofauti nao, hivyo anaondoka huku moyo wake ni msafi kwa ajili ya kutafuta changamoto mpya. Sasa katika kitu ambacho hakikutegemewa, Gomes aliamua kuacha usia kwenda kwa Jonas Mkude ambaye huyu ni mchezaji wa klabu ya Simba. Gomes anasema haya. Amezungumza na Jonas Mkude na kumwambia kuwa anatakiwa kufanyia kazi kipaji chake kama anataka kuwa mchezaji mzuri zaidi na kupata nafasi katika kikosi cha Simba. Gomes anasema Mkude namuamini na naamini katika uwezo wake na kipaji, lakini ili uweze kufikia malengo unatakiwa kutumia muda mwingi kufanya mazoezi. Utafika mbali zaidi ya hapo ulipo sasa. Kama amenielewa na kukubaliana na kauli yangu, nina imani atakuwa bora na ataisaidia Simba. Suala la kucheza kwenye kikosi cha Simba bado lipo kwenye mikono yake yeye mwenyewe Mkude. Lwanga, Sadio, Mzamiru na Erasto wote ni wazuri kwenye kiungo, lakini kila mmoja ana staili yake ya kucheza. Kila mchezaji nimewahi kumpa nafasi ya kucheza. Hii inaonyesha nilikuwa naelewa umuhimu wao kikosini. Shida ni kwa Mkude ambaye sijamtumia mara nyingi hivi karibuni kwa sababu hajafanya mazoezi na timu muda mrefu. Hakuna mchezaji ambaye hakuwa na namba kwenye kikosi changu. Ukiona mchezaji sijamtumia basi kashindwa kunishawishi mazoezini na amekosa moja ya programu zangu kuelekea mchezo husika. Hayo ni maneno ya kocha Didier Gomes baada ya kuondoka katika klabu ya Simba na kile ambacho ameweza kumwambia Mkude. Sasa mfuatiliaji, unaweza kutuambia unadhani kwa kauli hii ya kocha Gomes kumshauri Mkude aweze kufanya mazoezi kwa nguvu zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa anaendelea kuitumikia kikosi cha Simba, ni unampa maksi ngapi kwa hiki ambacho kocha Gomes ameweza kukisema? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa, pamoja na kuturn on alama notification ili kuwa wa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.